Halo ndugu zangu ambao mnanifuatilia asubuhi ya leo tena katika kipindi chetu cha Morning Light, naomba nichukue nafasi kuwakaribisheni nyote katika programu yetu ya asubuhi ya leo ya Morning Light kutoka hapa Gilgal, na ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema katika asubuhi ya leo kwamba ameweza kutuamsha salama na tunayo nafasi njema ya kuiona siku hii na kufurahia katika uwepo wa Mungu. Ninazungumza nawe katika kipindi hiki ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgali, na ninaomba tuende moja kwa moja katika kitabu cha Zaburi sura 23 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo na libarikiwe. Katika siku hii ya leo nataka tuzungumze ujumbe ambao nitasema kwamba unaitwa mimi pamoja na Yesu. Mimi pamoja na Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yesu katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 anajitambulisha kwetu kama mchungaji mwema, na maandiko yanasema yeye katika sifa ya kuwa mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Tunaposoma Zaburi sura ya 23 tunakutana na mchungaji mwingine ambaye alikuwa mchungaji wa kondoo na baadaye Mungu akampa kuwa mchungaji wa taifa la Israeli. Jina lake anaitwa Daudi, ambaye ndiye aliyekuwa mfalme Daudi baadaye, baada ya kupewa kazi ya kuchunga taifa la Israeli. Mchungaji huyu anaongelea habari ya namna yeye mwenyewe ambavyo pamoja na kwamba yeye pia ni mchungaji, anaongelea namna ambavyo yeye pia yuko chini ya mchungaji, na ametaja jina la mchungaji wake kwamba anaitwa Bwana. Katika mstari wa kwanza ametumia neno Bwana ndiye mchungaji wangu, na aliposema Bwana ndiye mchungaji wangu alimaanisha Mungu, au kwa maneno ya sasa hivi katika Agano Jipya, Bwana tunaweza kusema Yesu, kwa sababu Bwana Yesu alijitaja kwamba ni mchungaji, tena mchungaji mwema, mchungaji ambaye anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na katika ujumbe ambao unaozungumza katika Morning Light asubuhi ya leo, nataka kumwongelea huyu mchungaji, maisha yangu pamoja na yeye, au ninaposema mimi na kuweka na wewe pia, kila mmoja jiweke mahali pake, mahali hapo. Wewe kama mwamini, mimi najisema kama mwamini, na wewe kama mwamini ambaye umekubali na mimi pia nimekubali kwamba huyu mchungaji Bwana ni mchungaji wangu, maisha yangu pamoja na huyu mchungaji wangu. Biblia inasema katika mstari wa 4 kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu mchungaji wangu yuko pamoja na mimi. Nachotaka kusema mimi pamoja na mchungaji wangu Yesu, Mimi pamoja na Yesu ni kwamba hatuachani. Ujumbe nataka kusema na mtu yeyote anayefuatia katika Morning Light asubuhi ya leo, nataka kusema ujumbe unaokuhimiza kuhakikisha kwamba nyakati zote, wakati wote, muda wote usiachane na Yesu, kila mahali na kila wakati. Kati ya mambo ambayo unapaswa kuyalinda na kuzingatia sana, zingatia kuwepo katika uwepo wa Bwana Yesu muda wote. Hakikisha wewe na Bwana Yesu hamuachani. Yeye awe mchungaji kwako muda wote, muda wote, na wewe uwe kondoo wake muda wote, wakati wote. Kwa hiyo neno mimi pamoja na mchungaji wangu au pamoja na Yesu linaleta message inayotaka msikilizaji unayenifuatilia katika programu hii uweze kusema, mimi naweka dhamira na kusudi la kutoachana na Yesu, la kutokuwa na sekunde au dakika au saa au siku ambayo maisha yangu hayako pamoja na Yesu. Tuko pamoja na Yesu muda wote, wakati wote. Naishi pamoja na Yesu, natembea pamoja na Yesu, nafanya kazi pamoja na Yesu, nafanya biashara zangu pamoja na Yesu, natembea njiani pamoja na Yesu, nafanya huduma pamoja na Yesu, nafikiri mambo yangu pamoja na Yesu, napanga mipango yangu pamoja na Yesu. Kila jambo, kila wakati niko pamoja na Yesu, nakaa pamoja na Yesu, natembea pamoja na Yesu, naishi pamoja na Yesu, kila jambo pamoja na Yesu, muda wote pamoja na Yesu, katika namna zote. Huyu mtu anapata ujasiri wa kusema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Neno hili katika bonde la uvuli wa mauti linamaanisha kuwa katika nyakati, mapito, mazingira hatarishi ya hatari yanayoweza yakaniua, yanaweza kaniua kiroho, yanaweza kaniua kihuduma, yanaweza kaniua kimahusiano na Mungu, yanaweza kaniulia vitu kadha kadha vya kwangu vinavyonihusu, yanaweza yakaua hata kimwili, yanaweza yakawa ni mazingira hatari hata kwa ajira yangu, hatari kwa huduma yangu, hatari kwa afya yangu, hatari kwa chochote ambacho kinanizunguka na mimi mwenyewe, ikiwemo pamoja na maisha yangu ya kiroho, ushirika wangu na Mungu, wokovu wangu na kadhalika. Anasema mambo hayo yote yanaweza yakafa endapo yatakutana kitu ambacho chaweza kuyaua, mazingira hatarishi iwezayo kuwa. Anasema nijapopita katika mazingira hatari yanaweza kuwa, anasema uvuli wa mauti unaweza kuua vitu kadha wa kadha, maisha yangu ya kiroho na ya kimwili pia, na vitu kadha wa kadha, huduma yangu, kazi yangu, ndoa yangu, biashara yangu, vitu mbalimbali vinavyonihusu. Sitaogopa vitisho, mabaya, mazingira hayo sitayaogopa.
Sitakuwa nervous, sitakuwa mtu ambaye nitafikia mahali fulani pa kupata hangaiko la moyo, kujawa na hofu kwamba nini kitatokea, nini kitafuata, itakuwaje, nitasalimikaje, nitaishije, nitafananaje. Sina haja ya kuwa na hofu ya namna hiyo. Sababu ni rahisi, anasema ni kwa sababu mchungaji wangu Yesu yuko pamoja nami. Ninapokuwa katika mazingira hayo hatari, katika kiwango hicho ambacho kingeitwa hatari, mchungaji wangu Yesu yuko hapo pamoja na mimi, anaona hilo jambo pamoja na mimi, anaona nilipo, anaona na hatari ilivyo, anaona na kusudio la mwovu lilivyo. Kila kitu anakiona, yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo ninapata uhakika, ndio maana siogopi, kwa sababu najua atashughulikia, najua atatatua, najua atanitoa salama, najua atanipitisha salama, najua atanipa ushindi, najua adui hatafanikiwa, najua hatari hiyo haitanidhuru, najua hicho kitu kilichotaka kuua ama mimi kiroho, kihuduma, kikazi, kimahusiano na kadhalika, hakitafanikiwa kuua, kwa sababu Bwana atakiua kabla hakijaniua. Bwana atakiharibu kabla hakijaniharibu. Goliati alipotaka kuua mtu shujaa wa Israeli, alikuwa anatafuta mtu shujaa wa Israeli ili amuue. Akiua shujaa wa Israeli atakuwa kama ameua Israeli yote, ameua jeshi zima la Israeli. Ndiyo ilikuwa mkakati wa Goliati, anatafuta mtu shujaa wa Israeli ili amuue, kwa kuwa anajua akiua shujaa wa Israeli ameua wote. Akishinda shujaa wa Israeli ameshinda wote. Kitu hakujua Goliati, hakujua shujaa wa Israeli si mwanadamu, hakujua shujaa wa Israeli ni Mungu wa Israeli, hakujua shujaa wa Israeli ni yule aliyempiga Farao akamshinda kabisa kabisa na akatoa jeshi lake kwa ushindi mkubwa. Hakuwa najua kwamba shujaa wa Israeli si Sauli wala si askari yoyote wa kimwili. Hakuwa najua kwamba shujaa wa Israeli ni Mungu. Kwa akawa natafuta kuua shujaa wa Israeli. Kumbe shujaa wa Israeli hafi. Yeye ndio Bwana wa uzima. Uzima wote unaishi ndani mwake. Ndani mwake ndimo mlimo na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, na giza haliiwezi. Shujaa wa Israeli ndiye uzima wenyewe. Uzima wote unakaa ndani mwake. Shujaa wa Israeli hauawi. Shujaa wa Israeli hafi. Shujaa wa Israeli hashindwi vita yoyote. Shujaa wa Israeli hakamatwi na mauti, wala hakuna mauti inaweza kumshika shujaa wa Israeli, hauawi. Kwa hiyo Goliati katika kujaribu kukabiliana na shujaa wa Israeli akafa mwenyewe, na watu wa Mungu Israeli wakawa salama. Daudi akitumia uzoefu huo akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu aliyeshinda mauti, aliye na nguvu juu ya mauti, yuko pamoja na mimi, yuko pamoja na mimi, hatuachani, tuko wote. Kwa kazi kubwa tulionayo Ni kuhakikisha hatuachani, tusiachane naye. Ujumbe wangu kwako unayenifuatilia katika programu hii, usiachane na Yesu, usiachane. Ukitaka ushinde mauti na usiogope mauti, usiachane na Yesu, usiwe mbali na Yesu, usiwe nje ya uwepo wa Bwana Yesu. Si hivyo tu, anasema tukiwa pamoja ananiandalia meza, nafanikiwa mbele ya adui, nastawi mbele ya adui, na kuwa na afya njema mbele ya adui, na kuwa na maisha mema mbele ya adui, na kuwa na huduma nzuri mbele ya adui, na kuwa na ndoa nzuri mbele ya adui, na kuwa na kazi nzuri mbele ya adui, ninakuwa na ushindi mbele ya adui, na kuwa na kibali chote mbele ya adui. Hakuna anachoweza kafanya akazuia. Maana anasema tukiwa pamoja, wema na fadhili zinanifuata. Zinanifuata si kwa sababu zinanifuata mimi, zinamfuata yule aliye pamoja nami, shujaa wa Israeli, mchungaji wangu Yesu. Fadhili na wema siku zote ziko pamoja naye, zinamfuata yeye. Na kwa sababu mimi na yeye hatuachani, mimi pia zinanifuata, si kwa sababu yangu, lakini kwa sababu yake, maana niko pamoja naye. Zinapomfuata yeye, na mimi zimenifuata kwa namna hiyo hiyo. Wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu, kwa sababu yeye yupo na mimi siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili za Bwana zinatembea pamoja na mimi, maana Yesu siku zote anatembea pamoja na mimi. Ninaomba usimwache. Jumbe wangu nasema mimi pamoja na Yesu. Kaa pamoja na Yesu, ishi pamoja na Yesu, tembea pamoja na Yesu. Wema na fadhili zitakuwa pamoja nawe siku zote, katika jina la Yesu. Baba, naomba niseme asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo, na kwa sababu ya ujumbe huu wa asubuhi ya leo ambao unatupa uhakika wa uwapo wako pamoja nasi, nasi tukiamua na kudhamiria kutokukuacha. Baba, tusaidie kila mmoja wetu, kwanza mimi mwenyewe nimesema ujumbe huu na wote ndugu zangu ambao umefuatilia programu hii siku ya leo, kila mmoja ujumbe huu umkumbushe kutokukuacha. Aliyekuwa na mawazo na dhamira kwa sababu ya kuchoka, asikuache tena, arudi katika nafasi ya kutembea na kukaa pamoja nawe nyakati zote. Baba, asante kwa sababu utatupa ufahamu na uwezo wa kutambua jinsi ambavyo unasema nasi na kitu unaweza kufanya tunapokuwa tuko pamoja nawe. Asante katika jina la Bwana Yesu, amen.